Hali gani? Karibuni katika taarifa yetu ya habari Azam News. Naitwa Charles Hilary. Kwa moyo mkunjufu kabisa na waalika tuwe pamoja kwa mwendo wa nusu saa katika taarifa yetu ya habari siku hii ya mwisho ya mwaka wa 2018. Tuanze kwa muhtasari.
Matendo ya kikatili yako Dodoma, kwenye mkoa wote wa Dodoma yapo mengi.
Polisi Dodoma yaendelea na uchunguzi wa madai ya mtoto kufungiwa kabatini.
Kati ya hao wawili mmoja alifariki dunia. Kwa hiyo inatimiza idadi ya watu 14 ambao walifariki.
Waethiopia waliofariki dunia Morogoro wafikia 14, gari lao la kamatwa. Na matokeo ya uchaguzi mkuu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yasubiriwa kwa hamu. Taarifa zetu za habari na vipindi vyetu vya adhuhuri, alasiri, lounge, morning trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app utazipata kwenye simu yako ya mkononi. Tafuta chaneli ya UTV ndipo utapata vipindi vyetu. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter, tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ. Tuanze taarifa yetu ya habari kule Dodoma, ambapo polisi mkoani humo wanaendelea kuchunguza tukio linalomhusu mwalimu wa shule ya msingi Mederi mkoani humo anayetuhumiwa kumfanyia vitendo vya ukatili mfanyakazi wake wa ndani binti wa miaka 15. Inaelezwa binti huyo ana mtoto mchanga, lakini inadaiwa alinyang'anywa na mwajiri wake na kisha kumfungia kabatini, suala ambalo polisi wanasema bado hawajalithibitisha. Allen Silvery amefuatilia mkasa huo.
Ni tukio la kusikitisha ambalo limeleta simanzi na masikitiko mbele ya jamii lililomkumba binti huyo. Kufuatia kuwepo kwa taarifa za tukio hilo zilizosambaa ndani ya nje na mitandao ya kijamii, kaimu afisa ustawi wa jamii mkoa wa Dodoma Enike Mari, licha ya kulaani tukio hilo, ameitaka jamii kutoa taarifa kwenye mamlaka zinazohusika pindi wanapokutana na vitendo vya aina hiyo.
Matendo ya kikatili yako Dodoma, kwenye mkoa wote wa Dodoma yapo mengi. Yanayoripotiwa yapo na yasiyoripotiwa yapo pia. Lakini yanayoripotiwa tunayopata ni kama hayo. Na sisi kama ofisi ya ustawi wa jamii, tukianzia jiji na hapa pia hospitali ya mkoa tumelipata. Na kama ustawi tunasimama kidete kupinga, kwa sababu ni kinyume na haki za kibinadamu na kinyume pia, yani sio matendo mazuri kwenye jamii, hayaleti picha nzuri.
Ni katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma ambapo binti mwenye umri wa miaka 15 ambaye anadaiwa kufanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia amelazwa katika hospitali hii, na Azam News imefika katika eneo hili na kuzungumza na binti huyu.
Kila siku asubuhi nikiamka asubuhi unakuta ananipiga bila sababu, ananipiga bila sababu. Nikaa namuuliza unanipiga nini? Akawa anasema nisimsemeshe chochote, akawa ananipiga. Badala ya hapo, ile juzi ambapo alipokuja kunipiga, alinipiga nimechelewa kuamka na kumwandalia maji ya kuoga. Alipomaliza kunipiga, nikatoka hapo, nikaenda kununua mkaa, akaniruhusu kwenda kununua mkaa. Nilipoenda kununua mkaa, majirani wakaniambia, Neema, kila siku unakuwa tu hivi, mbona huongei na mtu, una nini? Tuambie, sema, usiposema tunakupiga. Ndio nikaamua kusema ukweli. Niliposema ukweli wakasema kaa hapa usirudi tena kwa Anita, nataka tukusaidie. Ndio akanichukua akanipeleka kwa mwenyekiti. Kwa mwenyekiti kule akasema tukupeleke polisi, akanipeleka polisi. Aliponipeleka polisi nikapata msamaha wa kuja kutibiwa. Nilipomaliza kutibiwa hizo siku 3 nikaja huku kwa ajili ya mtoto. Na kabla ya yote hayo Alikuwa akimfungia mtoto kabatini ili mimi niwe nafanya kwanza kazi zake. Alipokuwa akimfungia mtoto kabatini, alikuwa saa zingine anafunga na ufunguo kabisa, kabati anafunga na ufunguo, na chumba anafunga na ufunguo, anatoka na ufunguo mpaka atakapo, kama kuna kitu anaingia anachukua kule chumbani ndo anafungua, anaingia, anachukua tena anafunga. Alikuwa akirudi labda akimaliza kwenye mapombe yake, akirudi nyumbani anakuta saa ingine sijamaliza kazi. Kama sijamaliza kazi aniruhusu tena kumshika mtoto. Akawa ananiambia hutaweza kuwa unamnyonyesha mwanao, utakuwa unanichelewesha kazi zangu kuzifanya kwa wakati ninaotaka mimi.
Mtoto aliletwa siku hiyo hiyo siku ya alipolazwa mama, lakini alilazwa sisi tukijua kwamba ni mtoto mchanga ambaye anaye kwa ajili ya ukaribu wake aweze kumnyonyesha. Lakini kama vile siku ya tatu akiwa hospitalini, madaktari wakagundua huyu mtoto sio mdogo kiasi hicho, ni kwa sababu tu amekosa hali ya lishe. Ndio ilipofikia hatua ya kuwaita madaktari bingwa wa watoto ndio waweze kumuona na kumpatia huduma stahiki. Yule mama yake mwenyewe ni mtoto ana miaka 15. Kwa hiyo tulipoongea naye anasema alikuwa anamnyonyesha mara moja kwa siku, na alikuwa akimnyonyesha wakati wa usiku wa manane, yaani kuanzia saa 6 mpaka saa 8 usiku. Haya, ukimuuliza kwa nini ulikuwa mnyonyesha wakati mwingine, anasema alikuwa na kazi nyingi ambazo zilikuwa zinapelekea yeye amnyonyeshe mara moja tu.
Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishina msaidizi mwandamizi Julius Mroto amesema mtuhumiwa wa tukio hilo yupo nje kwa dhamana na upelelezi bado unaendelea.
Mtoto wanayosemekana alikuwa anawekwa kwenye kabati, taarifa hizi bado tunazichunguza na hatujaona kabati. Kwa hiyo tunaendelea kufuatilia. Cha msingi ni kwamba tunapeleleza, tukikamilisha tutamfikisha mahakamani. Kwa sababu swala la binti kushambuliwa halina ubishi. Swala lenye ubishi ni mtoto kukaa kwenye kabati.
Vitendo vya ukatili wa kijinsia katika mkoa huu wa Dodoma bado vinaendelea na mamlaka husika zinatakiwa kuchukua hatua za kutokomeza vitendo hivyo. Kutoka hapa jijini Dodoma, mimi ni Allen Silveri, Azam News.
Idadi ya raia wa Ethiopia waliofariki dunia mkoani Morogoro imefikia 14 huku wengine watano bado wanaendelea kutibiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa huo ambapo watu hao walitelekezwa eneo la Sangasanga, barabara kuu ya Morogoro Iringa. Katika hatua nyingine, polisi imelikamata gari lililokuwa limewabeba wa Ethiopia hao kama anavyotueleza Robert Mayungu.
Mara baada ya taarifa ya wahamiaji kutoka nchini Ethiopia 13 kufariki na kukutwa katika barabara akiwa wametelekezwa na wengine 13 wakiwa katika hali mbaya, nimefika katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro kuzungumza na mganga mfawidhi kuhusiana na hali za wale majeruhi waliokutwa.
Tulipata maiti 13 waliletwa katika hospitali yetu na watu wanne ambao walikuwa wanaumwa sana. Waliokuwa wamekufa moja kwa moja tuliwapeleka mochwari hao 13, wanne tuliwalaza wodini. Wakati hao wawili walikuwa na hali mbaya. Na kati hao wawili mmoja alifariki dunia. Kwa hiyo inatimiza idadi ya watu 14 ambao walifariki.
Lakini pia nimezungumza na baadhi ya waliokuwa wameathirika kiafya. Hawa ni wahamiaji kutoka Ethiopia.
There is no place also to sit.
Hapakuwa na nafasi ya kukaa, lakini tulijitahidi kujibana hivyo hivyo, watu wote 26 kujibana, na palikuwa na joto sana, na wakati mwingine tulikuwa tunashindwa hata kupumua vizuri, lakini kwa kuwa tulikuwa tuko njiani kwenda kutafuta maisha, ilitubidi kuvumilia.
Because there was the bodies or mattress, the container is holding the mattress and we stay. There is also suffocation.
Nimezungumza na kamanda wa polisi wa mkoa wa Morogoro kuhusiana na wamefikia hatua ipi sasa katika uchunguzi wa kukamata gari lililokuwa likitumika na watu hawa.
Tumefanikiwa kulikamata gari hilo likiwa limetelekezwa katika kijiji cha Melela Mlandizi kwenye eneo la kuegesha magari ya nyumba ya kulala wageni itwayo Mlandizi Pub. Gari hilo lenye namba za usajili VZW 720 GP, hii ni aina ya Nissan Diesel UD 90, hii ni box board nyeupe. Ilikuwa imefungwa milango na dereva ametoweka na funguo.
Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.
Mamlaka ya chakula na dawa nchini TFDA imekiri kukabiliwa na changamoto za uingizwaji wa bidhaa za vipodozi katika mipaka ya nchi jirani hasa mkoani Mbeya. Akizungumza na waandishi wa habari Dar es Salaam, kaimu mkurugenzi mkuu wa TFDA Adam Fimbo amesema pamoja na kufanikiwa kuvuka malengo waliojiwekea katika utendaji wao wa kazi, lakini udhibiti katika maeneo ya mipaka bado ni changamoto kwao kutokana na mifumo ya kisheria ya nchi zinazopakana na Tanzania.
Huwa tunapakana na nchi nyingi na nchi nyingi za jirani bado hazina mifumo mizuri sana. Kwa hiyo wakati mwingine kuna bidhaa duni na bandia zinapita, lakini tumekuwa tukizikamata na kuchukua hatua. Mikoa ambayo tunaona sana hasa ni kule Mbeya, kule mpaka wa Tunduma. Ukienda pale Tunduma ule upande wa Zambia, maduka yote yamejaa na vipodozi vilivyopigwa marufuku yote, yani hizi Carolite nini zote zote ziko pale. Sasa huwezi kukagua sababu ile ni nchi jirani. Kwa wanatafuta usiku, wanatafuta mbinu, vinakuwa vinapita. Nakamata sana pale, nafanya doria kubwa sana kwenye ule mpaka. Kwa uzoefu ambao tumeuona mikoa ile ya Mbeya, Njombe kule, penda sana kujichubua watu kule. Kwa baridi baridi Tabora pia chubua sana watu kule. Huku mikoa ya watu weupe weupe huku Mbulu, Singida, Dodoma kidogo sio mbaya sana.
Ni Adam Fimbo, kaimu mkurugenzi mkuu wa TFDA. Wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaendelea kusubiri kutangazwa matokeo wakati ambapo shughuli za upigaji kura zilimalizika jana. Pamoja na kwamba upigaji kura umemalizika vyema, kumeshuhudiwa baadhi ya maeneo watu wakichelewa kupiga kura kutokana na mvua kubwa zilizonyesha huku vifaa vingine vikigoma. Ivona Kamuntu anatuarifu.
Hili ni eneo la Goma, mahala ambapo wapiga kura wanapita katika mbao za matangazo, huenda wakakuta matokeo ya awali yakiwa yamebandikwa.
Fayulu ana angalau, ngoja niangalie, ana kura asilimia 67.5.
Bon, on attend parce qu'on nous a dit qu'on va publier les résultats provisoires les 6, le dimanche.
Shahidi kutoka chama chetu hajashiriki katika hatua zingine kwa sababu katika ofisi nyingi walikuwa wakizuiwa kushiriki, hasa katika hatua ya ukamilishwaji wa matokeo, wakati hii ni hatua muhimu katika uchaguzi.
Nous attendons vraiment parce que nous sommes persuadés que c'est Martin Fayulu, notre président, qui va passer. Parce que partout là où nous passons, c'est lui qui gagne les résultats. C'est un peu ça.
Katika baadhi ya maeneo, ucheleweshaji wa wananchi kupiga kura kumeshuhudiwa, ambapo sababu kubwa ni vifaa kukorofisha na mvua kubwa iliyonyesha. Jana jioni, fujo ziliibuka kwa kiasi kikubwa eneo la Walungu, kusini mwa jimbo la Kivu, baada ya msimamizi wa kituo kudaiwa kutaka kutengeneza matokeo kwa kumpatia ushindi mgombea wa rais Joseph Kabila. Kwa mujibu wa shirika la habari la AFP, inadaiwa katika purukushani hizo watu watatu waliuawa, akiwemo afisa mmoja wa kituo, tukio ambalo linaendelea kuchunguzwa. Rais Joseph Kabila alihutubia taifa Jumapili akiwapongeza Wakongomani kwa kuwa watulivu katika upigaji kura. Viongozi wa dini wa kanisa la Roman Catholic ambao walikuwa na uwakilishi wa waangalizi kwa asilimia 78 wanategemewa kuzungumza kuhusiana na zoezi la uhesabuji kura ambalo linaendelea. Matokeo ya majimbo yanayotegemewa kutangazwa ni Januari 6 mwakani, huku matokeo ya jumla yakitegemewa kutangazwa Januari 15 na rais mteule kuapishwa Januari 18.
Ni taarifa ya Ivona Kamuntu. Kuliangalia hilo zaidi, nimezungumza kwa njia ya simu na msajili mstaafu wa vyama vya siasa nchini John Tendwa, ambaye kwa sasa ni miongoni mwa waangalizi wa SADC walio DRC wakifuatilia uchaguzi huo.
Kimsingi uchaguzi jana ulikwenda vizuri. Hali ya mvua ilikuwa sio nzuri asubuhi, takribani kuanzia saa 12 kasoro mpaka saa 2-3 hivi, lakini baadaye jua lilipotoka basi watu waendelea kupiga. Kuchelewa kwa upigaji kura ni jambo la kawaida kabisa. Hakuna uchaguzi ambao umekuwa ni shwari, hata Marekani ambayo demokrasia yao ni ya muda mrefu zaidi ya miaka 270, lakini unakumbuka mwaka 2000 kulikuwa na tatizo pia la sio tu kupiga kura, lakini matokeo hayawezi kutangazika kwa sababu mashine zile za kuhesabu kura zilikuwa na matatizo. Kwa hiyo uchaguzi tena ikabidi Kura zihesabiwe kwa mikono, na hiyo ni nchi iliyoendelea. Sasa sembuse hawa ndio demokrasia, uchaguzi wa tatu. Kwa hiyo hiccups hizi ni za kawaida kabisa.
Ambaye atashinda katika uchaguzi huu atatangazwa mwezi unaokuja wa Januari ambao tunauanza kesho, itakuwa ni katikati. CENI imeeleza chochote tofauti na hiyo taarifa au kuna kitu kingine?
CENI haijaeleza kitu kingine kilichokuwa tofauti. Moja ni kwamba sheria yao inasema basi wapewe muda ndani ya siku 14 baada ya kupiga kura, mwenye malalamiko apeleke mahakamani, na ndivyo tulivyoshauri pia hivyo kwamba wapeleke mahakamani badala ya kuchukua sheria mikononi. Na huku sasa wamepiga hatua kwamba hata uchaguzi wa rais pia kama unapinga pia peleka mahakamani, na kesi kama kuanzia sasa umepeleka itaamuliwa ndani ya siku 7.
Hebu tufahamishe hali ikoje hivi sasa huko Kongo wakati wananchi wanasubiri matokeo?
Wananchi wamerudia katika hali ya kawaida, wanafanya shughuli zao. Mazungumzo ya uchaguzi ni kama kule nyumbani, Simba na Yanga, ngojea matokeo. Kwa hiyo watu wanangojea matokeo. Kuna hali ya amani makanisani na misikitini, wanaswalia amani.
Ni John Tendwa, mwangalizi wa uchaguzi SADC, ambaye yuko huko Kongo kwa hivi sasa nilipozungumza naye kwa njia ya Naam, karibuni tena, tuendelee na taarifa yetu ya habari hapa Azam News. Uko nami Charles. Kuelekea mwishoni mwa mwaka 2018, wasomi mbalimbali wa uchumi wamezungumzia hali ya uchumi nchini siku moja baada ya waziri wa mipango Dr. Philip Mpango kutoa tathmini ya serikali ambayo inaonyesha ukuaji wake kwa nusu ya mwaka ni kwa 7%. Wasomi hao wamebainisha namna ujenzi wa miundombinu unavyoweza kuchangia kukuza uchumi pamoja na maeneo ambayo serikali inaweza kuongeza juhudi ili uchumi uendane na hali halisi ya maisha ya Watanzania. Majadiliano yalifanyika katika kipindi cha Mizani ya Mwaka kinachorushwa na UTV, ambapo wataalamu walijikita kutazama hali ya uchumi pamoja na mazingira ya ufanyaji biashara yalivyo katika kipindi hiki ambacho tunaanza kukaribisha mwaka mpya.
Dira ya Taifa ya Maendeleo ya Tanzania ili kuondoa umaskini, katika dira ile ilitaka tangu miaka 20 iliyopita tuweze kuwa na uchumi ambao unaendelea katikati ya asilimia 8 mpaka 10, ambao kwa bahati mbaya sana hatujawahi kufikia kiwango hicho. Kwa hiyo kwa kujibu swala lako ni kwamba kwa kiwango hiki bado hakitaweza kuondoa ile hoja kubwa ya kuondoa umaskini, bado tutakuwa tunaendelea nao mpaka katika kiwango kile cha 2025 bado tutakuwa nao. Kwa hiyo mimi nafikiri swala hilo lieleweke. Lakini lingine ambalo la kujaribu kulizungumzia ni kwamba kama kweli tuna uchumi unakuwa kiwango hicho, ni uchumi wa aina gani? Kwa sababu swala kubwa sio kiwango hicho, isipokuwa tu tunazungumzia kiwe ni kiwango ambacho kinawahusisha wananchi wa Tanzania ambao katika uchumi wa ndani.
Wote au taifa lote tunajengwa na miundombinu. Huyu mwekezaji yote atahitaji miundombinu ambayo ni imara na inayotabirika. Na katika miundombinu tunaweza kuzungumza iko katika maeneo mawili, kuna economic au ya kiuchumi, infrastructure, miundombinu ya kiuchumi, lakini pia kuna ile ya kijamii. Lakini nafikiri hapa kikubwa ulichokizungumza ni hii ya kiuchumi. Tumezungumza barabara, madaraja, reli, umeme. Hiyo ni vitu ambavyo vinachangia, yani ni vichocheo vya maendeleo ya kiuchumi, kwa sababu kwanza katika swala la modernization ya nchi lazima kuwe na miundombinu.
Ni Profesa Razak Lukino, mtaalamu wa uchumi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Utamaduni wa kuvaa kanga umeonekana kupungua Zanzibar kutokana na vazi hilo kupikuliwa na mavazi mengine yakiwemo madera, majuba ama mashungi na mitandio ya aina mbalimbali. Hali hiyo inaifanya hata biashara ya kanga kukosa wateja tofauti na ilivyokuwa miaka ya nyuma, kama anavyotueleza Naima Haji.
Vazi la kanga ni miongoni mwa mavazi maarufu ya kiutamaduni visiwani Zanzibar, Lakini kwa sasa vazi hili limeonekana kutotumika sana na wakazi wa visiwa hivi kutokana na kuwepo kwa mavazi mengine ambayo jamii imeonekana kuyapa nafasi badala ya kanga.
Kanga thamani yake bado haijesha, lakini sasa matumizi ya kanga yamepungua. So zamani ilikuwa harusini tunaalikwa sare kanga, sasa hivi hakuna sare ya kanga. Sasa hivi sare ni madira, madashidashi na sare za mitandio. Ndio zaidi tunatoleana sare, lakini sare ya kanga hamna.
Hili ni eneo maarufu kwa uuzaji wa kanga hapa visiwani Zanzibar. Tumefika hapa kuzungumza na wafanyabiashara, wanaelezea vipi hali ya biashara ya kanga ilivyo hivi sasa.
Watu wanakuwa wanafanya sare sana madira, lakini na kanga pia tunauza hivyo hivyo, lakini sio kama zamani yani. Sasa hivi hali ya biashara kidogo imeanguka.
Hata wamama unapoenda kujifungua lazima wawe na kanga za kupokea watoto. Kumbuka unapomzaa mtoto kwanza lazima afunikwe na kanga kwanza. Tena kanga hiyo iwe ni laini, nzuri ya kumbebea mtoto. Kwa hiyo umuhimu wa kanga uko pale pale.
Hata ukiangalia katika utamaduni wetu, Mzanzibari anajulikana kwa kanga, sio mitandio. Mitandio imekuja juzi tu. Sasa unavyovaa kanga unakuwa unajitambulisha kama mimi ni mtu wa wapi na natokea katika kabila gani.
Kuwepo kwa wabunifu wanaotumia kanga kwa namna mbalimbali kutasaidia kuipa thamani kanga na kuirudisha jamii katika utamaduni wa kulitumia vazi hili.
Kulikuwa na fashion show za kanga. Fashion show watu walikuwa likipungua lile matumizi ya kanga, basi zinafanywa fashion kwamba kanga unaweza ukanini. Ndio maana hata ikafika mpaka kushonwa kanzu, nashonwa mashati, nashonwa suruali, na mwanzo ilikuwa haiko hivyo.
Licha ya kupungua kwa matumizi ya kanga, lakini bado vazi hili la kanga lina thamani kubwa kwa jamii ya watu wa Zanzibar. Kutoka Zanzibar, Naima Haji, Azam News.
Haya ndiyo kanga. Sisi watu wa pwani tunajua raha ya kanga. Wengine hata tukiwa majumbani kwetu, vyumbani, basi tunavaa kanga. Wakati wa kupata utabiri wa hali ya hewa na Mohamed Salim.
Naam, karibu katika utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Mohamed Salim. Tunatarajia hali ya ukavu usiku huu katika maeneo mengi ya nchi, isipokuwa tu katika mkoa wa Ruvuma ambapo ndio tunatarajia kutakuwa kuna hali ya mvua, lakini maeneo mengine yote ya nchi yaliyosalia yatasalia kuwa makavu na kuwa na hali ya ubaridi. Kesho tukitarajia mvua katika pwani ya kaskazini, visiwa vya Pemba na Unguja, jiji la Dar es Salaam na pale Tanga tunatarajia hali ya mvua nyepesi na vipindi virefu vya jua, huku viwango vya joto vikionekana kupanda, ambapo Dar es Salaam kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 34 na maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki tunatarajia hali ya ukavu kabisa katika maeneo yote ya ukanda huu, huku kiwango cha juu cha joto kikitarajiwa katika mkoa wa Kilimanjaro ambapo kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 33. Maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, hapa kidogo hali inabadilika, ambapo tunatarajia hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi na vipindi vifupi sana vya jua. Kiwango cha juu cha joto kikitarajiwa katika mkoa wa Shinyanga nyuzi joto 31. Na kule magharibi mwa nchi pia tunatarajia hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo. Katikati mwa nchi tunatarajia hali ya ukavu isipokuwa tu katika mji kasoro bahari, Morogoro, ndipo tunapotarajia hali ya mvua nyepesi na vipindi virefu vya jua. Maeneo ya nyanda za juu kusini, maeneo haya pia tunatarajia hali ya mvua nyepesi katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua, huku kiwango cha juu cha joto kikitarajiwa kufikia nyuzi joto 30 katika mkoa wa Iringa. Tumalizie utabiri huu kwa kuangalia katika pwani ya kusini, mikoa ya Lindi na Mtwara, ambapo tunatarajia pia hali ya mvua na vipindi vifupi vya jua, huku kiwango cha juu cha joto kikitarajiwa kufikia nyuzi joto 33. Unaweza kusherehekea sherehe hizi za sikukuu za mwaka mpya bila ya hofu yoyote, kwani mamlaka ya hali ya hewa hawajatoa tahadhari wala angalizo katika mambo haya ya hali ya hewa.
Basi nilikuambia tangu awali, taarifa yetu ya habari leo ni nusu saa, na kwa baadhi ya nchi ikiwemo Australia tayari mwaka 2019 umekwisha fika. Sina la ziada kwa leo basi kutoka katika taarifa yetu hii ya habari. Kwa niaba ya timu nzima au chumba cha habari hapa Azam News, tunawatakia wote heri ya mwaka mpya na kuukaribisha mwaka mpya. Mambo yaende polepole ili panapo uhai kesho tuonane tena, kusiwe na vurugu. Karibisha mwaka mpya.